Hello, good morning. Happy Monday everyone. Tuko wiki ya Valentine na ndio wiki inayofundisha skincare routine upande wa body care. Lakini kabla tujaanza na somo letu la body care, lazima ufahamu wewe kama mwanafunzi wangu wa feminine, lazima nikuhabarishe ili tuweze kwenda sawa sawa. Kila somo lina syllabus na kila syllabus lazima uandae scheme, uandae lesson plan, uwe na subject logbook. Sasa mimi nakuandalia foundation nzuri ya wewe mpenzi wangu, mwanafunzi wangu wa feminine class, kujua huko mbele tuna move vipi, si ndio? Hata wale wanaanza nursery wanaanza kwanza kwa kushika penseli, wana trace, wana trace, wana trace, wana trace. Ila kwa sababu wewe hujui, wewe sasa hivi ni mwanafunzi wangu wa nursery, tunaanza sifuri kutrace, kutrace, kutrace. Kabla sijakufundisha habari za skincare routine, sijui mambo ya kupaka, mambo ya kufanya nini, lazima nianze na wewe foundation sifuri kabisa, yani hujui kitu, yani wewe ni self love, self care dummy, yani you're just a dummy, hujui chochote. Kwa hiyo tulia hapa. Kwa leo nitaanza na somo la jinsi ya kufahamu SKIN TYPE yako. Hapa ndipo watu wanapigwa na kitu kizito. Je, unafahamu SKIN TYPE yako? Skin sio usoni, skin ni mwili mzima, inaanzia usoni mpaka mwilini. Ukishajua SKIN TYPE yako, inakuwa ni rahisi mimi kukuelewesha na kukuelekeza na kukurecommend product za kutumia kwenye mwili wako kulingana na ngozi yako, aina ya ngozi yako. Sisi tumeelewana? So kuna aina tano za ngozi kwenye mwili wa binadamu yoyote, wa kike au wa kiume. Ngozi ya kwanza ni ngozi normal ya kawaida, normal skin. Ya pili ni oily skin. Oily skin ni ile ngozi ya mafuta. Mtu anakuwa anatoka ana mafuta kwenye mwili, ana mafuta, ana mafuta, sio vibonge. Yaani ngozi yake yenyewe ina mafuta tu. Ngozi ya tatu ni ngozi kavu, dry skin. Ngozi yako ni kavu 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 kavu. Unaweza ukaa kibonge tipwa tipwa, lakini una ngozi kavu. Mimi mwenyewe ni mnene, lakini ngozi yangu ni kavu na ni very sensitive. Sawa eh? Ngozi ya nne ni combination, mchanganyiko wa normal na oily. Sasa hawa wanakuwa very tricky jamani. Sawa eh? Kwa hiyo inabidi unani. Alafu ngozi ya tano ni ngozi kavu na sensitive. Sasa sensitive Kiswahili chake ni nini jamani? Nisaidieni wapendwa. Sensitive. Ngozi yangu mimi mwenyewe ni sensitive alafu ni kavu. Kwa hiyo sisi ni kundi la pekee yetu. Sawa eh? Sasa hapa nataka nikufundishe leo asubuhi kabla tujaendelea ngozi kavu inakuwaje na nini inakuwaje, jinsi unajuaje kwamba hii ni ngozi yako ni kavu, ni ya mafuta, ni dry, ni combination au ni dry and sensitive. Sawa eh? Cha kufanya kabla tujaenda mbali, kukagua ngozi yako ni aina gani. Unaamka asubuhi. Tena mi napenda uamke siku za weekend, mpenzi wangu. Amka weekend, Jumamosi, Jumapili ni siku nzuri sana ambao hutoki kwenda kazini ukimbizana na kazi kwa wale ambao wanafanya kazi. Lakini kama wale wafanya biashara hii itakuwa ni rahisi. Unaamka asubuhi, unaosha uso wako na sabuni yako unayotumia kuosha uso. Ushanawa tongotongo, ukishapiga mswaki, si unanawa uso na sabuni yako unayoijua wewe. Sawa eh? Ukishanawa uso, ule uso wako usiufute na taulo. Uache ukauke wenyewe. Si unanielewa? Acha ukauke wenyewe kabisa, usiukaushe na taulo. Kama unataka kukausha uso, kausha na facial tissue. Zinauzwa madukani, hasa supermarkets au beauty shops au pharmacies, lakini sana sana supermarkets zipo nyingi sana. Facial tissue zipo nyingi, zinauzwa kuanzia shilingi 2000, 1500, 3000. Wewe mwenye quality, haziuzwagi ghali. Zinakaa pisi 100. Ni very nice. Kwenye uso usitumie taulo. Usije kusema, oh, na kitaulo changu cha usoni. Bado. Facial tissue unatumia hapa, unatupa. Taulo uta reuse, reuse, reuse. Wale germs wako kwenye mataulo. Hata ufanye nini wako, hata ufanye nini wako, and then uso ndo unaanza kuharibika. Kwa hiyo ukitaka uso wako upendeze, tumia facial tissue. Gharama nimekutajia. Nenda Shoppers Plaza, Mlimani City, Mikocheni, Oysterbay au Mbezi Beach au Tegeta. Waulize facial tissue, watakuonyesha. Mimi ninazo hapa za Velvex. Sawa eh? Ukishajikausha na hiyo tissue, unakaa masaa 2, usipake chochote kwenye uso. Tunataka kugundua wewe ni wa ngozi gani, SKIN TYPE yako ni ipi. Unakaa masaa 2 usipake chochote, mkavu. Sawa. Baada ya masaa 2 utategesha saa. Kwa hiyo hapa nimeanza labda saa 2 asubuhi. Kwa mpaka saa 4 usiweke kitu chochote kwenye uso, wala usijiminye, usifanye chochote. Alafu utajua kwamba baada ya masaa 2 kuisha utarudi tena kwenye kioo chako. Utachukua kidole chako kikavu, umeshanawa mkono, umejikausha. Utagusa sehemu ya paji la uso. Kama sehemu ya paji lako la uso halina mafuta na sehemu ya cheekbones kwenye mashavu hakuna mafuta, lakini kuna mafuta yanatoka kwenye huku juu mkavu kwenye paji la uso, huku pembeni kwenye mashavu una mafuta, wewe ni normal skin. Si tumeelewana? Kama uso wako baada ya masaa 2 utakuwa unadondosha mafuta kwenye paji la uso, kwenye pua, kona za pua, kwenye pua, kwenye mashavu, wewe ni ngozi yako ya mafuta. Tumeelewana? Na kama ngozi yako baada ya masaa 2 ukiweka kidole au vidole kwenye paji la uso, kwenye mashavu, mkavu, hamna chochote, yani ndo unazidi, yani ngozi inakuvuta ndani, yani ni kavu mpaka kavu tena, inalia, nataka nipake mafuta, nataka nipake mafuta. Wewe ujue wewe ni ngozi yako ni dry, ngozi kavu. Sijui tumeelewana? Hata uminye hivi hamna mafuta yanayotoka, yani wewe ni mkavu kavu kavu mpaka kesho. Alafu wewe ukinawa uso baada ya masaa 2 ukaja kujiangalia ukajikuta huku kwenye paji la uso na mafuta, huku kwenye kona za pua mkavu, huku kwenye mashavu una mafuta, alafu at the same time mkavu, wewe ngozi yako ni combination, mchanganyiko. Sawa eh? Kwa sababu yani ndo hapo watu wana mess up. Alafu ya mwisho, kama baada ya masaa 2 umejikagua ukajikuta mkavu kwenye paji la uso, kwenye kona za pua mkavu, kwenye pua mkavu, alafu kwenye mashavu mkavu, alafu unajikuna, unasikia kuwashwa, unawashwa, unawashwa kwenye ngozi ya uso, sijaongelea kwenye mwili, kwenye ngozi ya uso, wewe ni dry na sensitive skin. Wewe una ngozi kavu ambayo ni sensitive. Tumeelewana? Tumeelewana mpenzi mwanafunzi wangu? Ehe, kabla hujafanya skin care routine yoyote ya mwili, ya uso, ya vidole, ya miguu, ya macho, yani chochote, lazima ujue skin type yako, aina yako ya ngozi ni kavu, ni kawaida, ni mafuta, ni mchanganyiko au ni kavu ambayo ni sensitive. Sasa sensitive nikatafute ni maana ya sensitive. Tukishaelewana kwanza hapo, inakuwa ni rahisi mimi kuanza kukufundisha habari ya skin type, sijui nini, skin care, body care, shower routine, manini manini manini, kwa sababu utatoka hapo ukanunue product za kutumia kwenye mwili wako ambao unakufaa wewe. Sasa hapa watu wengi huwa wanakosea sana. Nimeenda kumtembelea rafiki yangu anaitwa Ana, sawa eh? Mimi ni Eliza. Mimi sijui habari za skin type wala sijawahi kufundishwa habari za skin type. Nimemkuta Ana anawaka usoni, ngozi inateleza. Jamani Ana, umepaka nini? Nimepaka hii na hii na hii. Anachukua na yeye anaenda anapiga picha, anaenda dukani, naitaka hii, naitaka hii. Rafiki yangu anawaka, anawaka, anapewa. Sasa ukienda kwenye maduka haya ya kizungu huwa wanakuuliza, wanauaga wanauliza sana, hata sisi tunaosafiri sana nje. Your skin type is, utamwambia I don't know, atakuangalia. Sasa anavyokuangalia, anakuangalia kwa sababu wewe umeshafanya movement za siku, umepita huku na huku na huku na kule, kwa hiyo hawezi jua kwamba, kwa anaweza kukadiria tu akakupa zile product ukaenda ukazitumia, kumbe wewe ni mkavu alafu very sensitive, ukatumia product za mtu ambaye ni normal, zitadunda mpaka zitadunda tena, hutaona matokeo mpaka hautaona matokeo, utazichukia. Mimi kuna watu nawajua wanachukia product za CeraVe. Mimi CeraVe nilipaka one week, nikitoka nje kila mtu anasema mimi sio Mtanzania. One week, kwa sababu nilishajua ngozi yangu ni nini, ni dry and sensitive. Nikaenda kutafuta product za CeraVe za dry and sensitive, zipo kabisa. Huko mbele tutaona. Haya, mwingine akaona mwenzake ana glow, ana glow, glow kama mimi ninavyo glow. Mtu akaja, nimependa penda. Nikamwambia nunua CeraVe. Eh, nunua CeraVe ni nzuri nzuri nzuri. Lakini sikumuelimisha kuhusu skin type. Si ndio eh? Akaenda akachukua CeraVe yoyote. Kule wanaandikaga pale kwenye CeraVe mimi ni normal to dry. Si ni nini nini. Sasa yeye baada ya kuchukua ya oil, yeye ana ngozi ya mafuta, anataka dry, normal to dry au dry to very dry. Mimi ndo natumia dry to very dry au hydroforming.
Anaenda anatumia, atazichukia zile product sababu hajajua nini SKIN TYPE yake. Kwa hiyo tafadhali, hebu tu practice leo SKIN TYPE yako ujue kwanza. Ukishajua andika kwenye diary yako, andika kwenye simu. Jioni tutaendelea na kufundisha normal atumie kipi, oily atumie kipi, dry atumie kipi, combination atumie kipi, dry and sensitive atumie kipi, kulingana na somo nataka kuanza nalo leo, ambalo jioni nitafundisha kuhusu body care routine upande wa kuoga. Mimi mwanamke ambaye hajui kuoga namshangaa sana. Sasa mimi nakufundisha sasa jinsi ya kuoga. Wewe si hujui? Hamna shida, si umenilipa? Mimi nakufundisha. Usisahau kusubscribe, like na kucomment na kushare. Darasa langu la skincare routine linaendelea WhatsApp. Njoo tujifunze, bei sana bure, nafundisha mwezi mzima, mwisho namaliza tarehe 8. 50,000 tu mamangu, unaondoka na maujanja, maujanja. Utakuwa na rangi moja kama mimi, hakuna rangi nne nne. Karibu sana.